Mzee hatupo naye tena.
Unataka kumaanisha kuwa
Mzee amefariki masaa 2 yaliyopita na hata sijui chanzo ni nini.
Mzee Kibezeko amefariki?
Yeah, iko hivyo.
Mwasi, mimi sikushauri kabisa kufanya hivyo. Mara nyingi nimekuwa nikisikia watu kuna madhara makubwa sana. Angalia usiingie kwenye matatizo alafu hujui utakavyoyamaliza.
Sozi rafiki yangu, binafsi mimi sioni hasara yoyote kufanya hivyo, na isitoshe nafanya haya yote kwa kumlinda Brown. Unajua nini, wanaume wengi wakishafika mjini wanasahau kabisa kama huku nyuma waliacha wanawake zao na kulimbuka na wanawake wa mjini. Hivyo lazima nifanye hivi.
Mwasi, ndoa ni mipango ya Mungu. Kama haijapangwa hata ufanye vipi Mwasi, kama haijapangwa haiwezi kuwa. Kwa nini usitulie na kumwombea aende salama na arudi salama?
Binafsi nafsi yangu inanisukuma sana kufanya hivyo, na wala sijutii kwa chochote kile. Nipo tayari kwa matokeo yoyote yale, yawe mazuri au mabaya, kwa sababu tu nampenda Brown na hayo ndio maamuzi yangu.
Haya, maamuzi ni yako Mwasi, ila mimi sikushauri, maana naiona hatari kubwa sana baadaye. Kama sio wewe basi kwa Brown.
Laiti ningefuata ushauri wa Sozi, haya yote yasingenikuta mimi Mwasi. Brown, kwa nini uliamua kuniingiza kwenye matatizo yote haya? Na kwa nini umekufa wakati ambao unahitaji msaada wako, muda ambao nimefahamu kabisa ulipokuwa unaishi? Maskini mimi Mwasi, hatima ya maisha yangu ni nini?
Kaka, samahani, habari yako?
Safi.
Mimi ni mgeni katika huu mji na nimekuja kufanya biashara, sijui unaweza ukanisaidia eti?
Ni msaada gani unaohitaji kutoka kwangu?
Basi hata unadhani ni mkubwa sana. Nilikuwa nataka unielekeze sehemu wanapouza madini, yani sehemu ambao wanaweza kuchukua.
Unahisi mimi ni mtu sahihi kwenye huo msaada unaotaka?
Ish, ndio wewe unaonekana sio mpigaji kabisa.
Unga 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 mwana, hebu tuyaone hayo madini.
Haya ni mfano tu, lakini nao mengi sana. Kuna sehemu nimefikia huko na lirambo zima limejaa madini.
Mimi sifahamu kwenye soko anapouza hayo madini. Labda ungemtafuta mtu mwingine.
Ish. Ish. Yaani unaishi mjini na hujui soko la madini lilipo. Kumbe kuishi mjini sio ujanja eti eh?
Na washagari akateleza.
Ish. Yaani unaishi mjini na hujui soko la madini. Au na wewe ni mgeni kama mimi eti?
Karibu.
Asante.
Umefikia wapi?
Shahzadi, kiukweli jambo la Mwasi ni gumu sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Tulifanikiwa kupafahamu pale anapoishi yule mwanaume wake, lakini kwa bahati mbaya siku tunafika ndo tunaambiwa kwamba amekufa masaa mawili kabla.
Na nini kinafuata baada ya hapo?
Mwasi ameamua kurudi kijijini ili kumpa taarifa yule mtaalamu, tujue namna gani anatusaidia baada ya kufa yule mwanaume.
Basi sawa. Acha kwanza arudi tusikie majibu yake. Ila kuna mtu ambaye alidai anaweza msaidia.
Kumsaidia bila kuwepo yule mwanaume.
Inaonekana na uwezo mkubwa sana wa kutambua vitu. Hapa kuna namna inatakiwa tufanye.
Yaani binadamu ambaye ameumbwa kwa tone la mbegu ana uwezo kuliko sisi tulioumbwa kwa moto wenye mamlaka.
Buda.
Basi kuna njia ya kufanya, na hii hatoishinda, maana udhaifu wa mwanadamu unajulikana na ni mkubwa sana.
Nilikuwa naomba hilo zoezi nilifanye mimi mkuu, maana ninamfahamu vyema sana.
Basi sawa, nitakupa maelekezo, maana kwa hali ilivyo sio kumwendea kikawaida. Nara.
Mimi sikushauri kuendelea kuja hapa, haitakusaidia lolote.
Lakini mpo kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo kama mimi. Mbona kwenu imekuwa tofauti sana? Na ikiwa mwanzo mlionyesha nia kabisa ya kutaka kunisaidia, mbona sasa hivi mmenigeukia?
Ni vyema ukatumia walau muda kidogo sana kunielewa kuwa hakuna kazi yako inaweza kufanyika katika kilinge hichi.
Basi sawa, nilikuwa naomba kuonana na mkuu wako Mr. Akwada. Huenda anaweza kanisikiliza walau hata dakika moja.
Labda nikusaidie kitu, japo najua ni hatari sana kwangu na sikupaswa kabisa kukwambia. Yule binti uliokujaga naye hapa baada ya kukutana naye njiani na kudai ana shida ya mganga ni jini, na ndiye aliyemkataza mkuu kufanya kazi yako.
Ina maana nyinyi hamna uwezo wa kupambana na majini machafu?
Hiyo sio kazi yako, na sikupaswa kabisa kukwambia hivyo.
Ila nimefanya hivyo ili kukusaidia uache kuwa unakuja hapa mara kwa mara.
Mimi nadhani hapa kuna kitu sio bure. Na hata kifo cha Brown na huyo mganga, lazima kuna namna inafanyika hapa katikati.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa nini mara tu baada ya kujua namna ya utatuzi kisha wote wafe? Hauoni kama kuna kitu kinafanyika?
Maina rafiki yangu, kiukweli mpaka sasa sijui nini cha kufanya. Kuna wakati nakata tamaa kabisa na kupoteza tumaini la kuishi. Naona bora nijiue tu.
Hapana, usifike huko Mwasi. Lakini mimi nadhani kuna namna tujaribu hiyo.
Ipi hiyo? Ikiwa mganga nilikuwa namtegemea alinilisha yamini tayari ameshakufa. Unafikiria ni rahisi hivyo?
Sina majibu ya moja kwa moja, ila mimi nadhani tungejaribu tu.
Tungejaribu kwa njia gani?
Baadaye tuende kwa Shahazadi. Yeye aliniambia kuna mtu anafahamiana naye.
Habari yako?
Salama.
Samahani, Shahazadi tumemkuta. Vipi tena?
Kuna taarifa za kusikitisha. Shahazadi hatuko naye tena duniani. Namaanisha amefariki. Ni muda mfupi tu ndio kimetokea kifo chake. Kuna shida?
Nahisi hili zoezi limekuwa gumu sana kwetu. Hapa mkuu anahusika.
Hapana, bado nina nafasi. Nilikuwa na wazo.
Wazo? Wazo lipi hilo?
Kwa nini tusitumie njia ya kuwa karibu na binadamu ili kurahisisha kazi? Maana binadamu ni wadhaifu sana kwa mwanamke.
Kwa nini usifanye wewe ili iwe rahisi? Maana wewe ndio unayejua hilo wazo linavyotaka kufanya kazi.
Hapana, ina maana umesahau kuwa mimi siwezi kutumia chakula cha binadamu, ila kwako ni rahisi.
Siwezi na sitokuja kuweza. Kama umeshindwa kufanya mbinu nyingine, basi tupeleke taarifa kwa mkuu.
Siku zote unapofanya yamini unakuwa umeingia kwenye mikataba na majini. Yaani namaanisha majini ndio huwa yanasimamia yamini. Hivyo yamini yako wewe ipo chini ya usimamizi wa majini, na siku zote majini huwa wanahakikisha yamini hiyo haivunjwi.
Majini? Kuna taarifa alinipatia mganga, Kuwa majini walienda kumkataza asinisaidie. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ipo hivyo. Na mganga mlienda kutaka kutatua tatizo, hana uwezo wa kupambana na majini, na ndio maana akatii amri tu, maana asingefanya hivyo basi wangemuua.
Kwa hiyo hili tatizo tunalimalizaje?
Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando. Kwangu hilo ni tatizo dogo sana na nitawasaidia, lakini inawapasa muwe na roho ngumu kidogo.
Kivipi?
Kwanza, ili kuweza kutatua hili tatizo, inakupasa utambue kaburi alilozikwa mwanaume wako. Yaani namaanisha mwanaume ambaye uliingia naye kwenye maagano. Alafu itatafutwa sanda na itandikwa juu ya kaburi na wewe utalala juu yake. Hapo tunaweza kutatua tatizo.
Yaani nilalia sanda juu ya kaburi?
Lazima ulalie sanda iliyoko juu ya kaburi, na hiyo ndio njia pekee ya kuweza kutatua tatizo lako. Naitwa Mzidole Zela Miuno Mgando Uno Sogojo Mixi Bayasi.
Uyamkude unayumba yumba mkude. Yamkude unayumba yumba mkude. Yamkude unayumba yumba mkude. Uyamkude unayumba yumba mkude. Yamkude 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 unayumba yumba mkude. Unanguna ni atata hadi tiapo wambwela nani hati ndapo waembwala nani hangwa ndateta nani ambwala nani hangwa ndapwela niye nani hambo oteta naka ukati alela nani hambo obwateta wambwala nani hangwa la pwao kati atali unambo waembwala nani hangu ndatobwa titapwea wambwela nani hanga obwata unapwela habwa wambwela kenda unatitia umbwa. Mimi nitakipataje kisiwa kile?
Mwasi. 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 Mwasi.
Mimi nitakipataje kisiwa kile? Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipataje kisiwa kile?
Hapo ulipo kwa sasa hauna agano lolote na unaweza kufanya chochote kuanzia sasa. Upo huru.
Asante.
Ila siku nyingine kuwa makini na maagano ambayo unaingia, yanakuja kukuharibia maisha na kukutoa katika hatima yako. Na washagali akateleza.
Tumefanikiwa kuitoa damu ya mwanadamu iliyoko tumboni mwake.
Vipi? Kwa sasa naruhusiwa kwenda duniani au hili zoezi tulifanya mimi na wewe?
Atakapoamka hapo atakuwa sawa na ataweza kufanya chochote anachotaka.
Buda.